Yaliyotokea leo. Ndugu yetu unaitwa Nyanda, karibu sana ndani ya Mashamsham.
Asante sana. Asante sana.
Aha, jamani leo tuko na Nyanda. Kwa wale ambao wanatembelea TikTok, si ndio?
Mm.
Babu Idimo umejishika tama vipi?
Eh, ah.
Mawazo ni mengi sana.
Mawazo ni mengi.
Sikukuu ni ndefu mpaka Jumatano.
Eh.
Bado tuko tu, yani bado tuko na nini?
Bwana Nyanda, bado watu wakufahamu vizuri. Hebu tupe kionjo chako ili watu wakujue sasa.
Yani atuambie kwanza anaitwa nani? Yani hiyo Nyanda imetokaje na vitu kama hivyo.
Yaani Nyanda ni jina langu. Nyanda ni jina langu, Kabundi ni jina la baba yangu kabisa.
Nani?
Kabundi.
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 Wewe ni Msukuma.
Wewe unaitwa Nyanda Kabundi, Msukuma huyo.
Msukuma.
Kwa nini Wasukuma wanapenda Nyanda Kabundi?
Nyanda Kabundi.
Eh.
Nyanda Kabundi.
Yaani kwa nini mnapenda kukazia yani yale majina?
Hebu baba tuchangamshe hapa. Hebu tupe kionjo chako kile ambacho tujue kabisa.
Ni hatari.
Eh.
Ogopa, jidanganye.
Mm.
Hizi ni za wachache wewe.
Hizo cheni.
Eh. Wanasema Wasukuma hamna saga, kweli hamna swaga?
Wewe Wasukuma tuna swaga.
Mm.
Wasukuma tuna swaga. Tuko vizuri.
Mm, ogopa.
Ni hatari.
Nyanda, wewe unakaa wapi? Yaani unaishi wapi?
Mimi naishi mkoa wa Geita, wilaya ya Bukombe, kata ya Bukombe.
Kwa nini hiyo kata ya Bukombe?
Sasa ndo lugha yake.
Yaani kwa nini lazima mkazie naitwa Adija natoka kata ya Bukombe? Yaani kwa nini yaani kwa nini mnakazia hivyo yani?
Yaani lazima msisitizo uwepo.
Yaani inakuwaje?
Wasukuma tuko hivyo yani.
Yaani nakupenda mpaka nakupenda tena. Yaani hii inakuwaje?
Wasukuma tu tuko hivyo.
Hadi wanawake.
Tuko hivyo yani.
Yaani wewe unaweza kumwambia mwanamke wako nakupenda, unamwambia
Nakupenda.
Umeona kazi?
hapo hapo hujakaza. Yaani semaga mnavyoambianaga naye anakujibu nini?
Hapo hajakaa.
Ile nakupenda. Ile ya Kisukuma nakupenda.
Sasa muongere kwa Kiruga, hiyo nakupenda.
Naye anakujibu nini?
Nakutogirwe.
Nakutogirwe.
Nakutogirwe sana ngosha.
Kwa ngosha. Hebu nataka nijue Wasukuma ni watu wa namna gani labda kwa huko kwenu usu. Kwa hiyo wewe umetoka Geita hapa tunavyozungumza.
Mimi nimetoka Geita kabisa.
Kabisa Geita huko. Geita ndio unakoishi.
Ndio ninakoishi.
Aha, okay, una mke na watoto.
Na mke na watoto.
Sasa mbona kazi na
Ukikaa naye lazima uwe hivyo.
Na mke na watoto wawili.
Watoto wawili. Okay. Hebu tuambie mpaka kujulikana kwako kutoka Geita mpaka Dar, watu wamekujuaje juaje na wamekujua kupitia nini?
Mwanzo kabisa alikuwa mwezi wa 6 nilipost clip ya kuongelea mambo ya ufugaji, jinsi tunavyodharaulika wafugaji kwenye mambo ya uchafu. Watu wa mjini wanatudharau sisi wafugaji, ukienda mjini tunadharaulika sana kwamba Wasukuma ni wachafu. Na wakati sisi ndio tuna Wasukuma wafugaji ni wachafu, wakati sisi ndio tunawaingizia kule kama nyama ya ng'ombe, maziwa, wanatumia vitu vyetu afu tena tunadharaulika sisi. Hicho kitu ndio niliingia nacho.
Aha. We ni mfugaji.
Mimi ni mfugaji, nafuga ng'ombe.
Unafuga ng'ombe huko? Wa kwako mwenyewe au umeajiriwa sehemu?
Ni wa kwangu, lakini kwenye ng'ombe za kwangu pia kuna ng'ombe za familia. Mimi sijatoka nyumbani, bado niko nyumbani.
Bado uko nyumbani. Kwa wewe na mke wako bado mnakaa nyumbani?
Bado nipo kwa baba. Bado tuko kwa baba kabisa.
Wewe una ng'ombe wangapi?
Kwa nini unakaa kwa baba kwanza mpaka sasa hivi? Kwa nini?
Ni nani tu za Kisukuma, ni hivyo tu yani sheria zetu za Kisukuma. Ukifikia muda baba anakuambia mwanangu, sasa hivi umekuwa, kaa kwako hadi akuambie sasa.
Mm.
Kaa kwako, huwezi tu kunani kuchukua maamuzi kwamba mimi nikakae kwangu.
Wewe saizi
Mpaka upate ruhusa wazazi.
Mpaka upate ruhusa ya baraka nini, ndio hivyo.
una nini? Okay, saizi Nyanda una ng'ombe wangapi? Maana naona ng'ombe wako unalingishia ehe.
Na ng'ombe wengi. Na ng'ombe wengi hatari.
Wangapi? Eh, ogopa.
Ogopa. Na ng'ombe wengi hatari.
Eh, wangapi? Wangapi saizi unao?
Kwenye idadi sasa hapo siwezi kuitaja idadi.
Tunarejea.
Ila wewe jua tu na ng'ombe wengi hatari.
Karejea.
Wasafi. Wasafi.